Kituo hicho cha madini cha Kilindi toka kimeanzishwa mwezi Julai mwaka huu, kiasi cha shilingi bilioni 2 zimekusanywa.
Nataka niwahakikishieni serikali itaendelea kuwapa ushirikiano ili soko letu la madini la wilaya hii liweze kushamiri na kupanuka zaidi na watu wengi zaidi waje kufanya biashara kwenye soko hili. Tutaimarisha ulinzi, na wewe kama ukitaka ulinzi zaidi, wewe sema tu, OCD atatoa askari, hata kama unataka kusindikize mpaka Dar es Salaam, tutakapo ulinzi tutakupeleka mpaka Dar es Salaam. Na wasihi wafanyabiashara mje mwekeze Kilindi.
Wachimbaji, wafanyabiashara wa madini wote mlitumie soko hili. Msifanye biashara ya madini nje ya soko. Tufuate sheria zilizopo.
Uzinduzi wa soko hilo la madini utasaidia wadau wengi kupata taarifa za madini, lakini pia kutakuwa na ongezeko la ukusanyaji wa mapato.
Kubwa kabisa ni kuhakikisha kwamba wale wadau wa madini ambao ni wachimbaji wadogo wadogo na saizi ya kati watakuwa na pahala pa uhakika pa soko la madini.
Na ni matumaini yetu kuwa baada ya uzinduzi wa soko hili biashara itaendelea vizuri, maana wadau toka sehemu mbalimbali wataweza kupata taarifa.
Mariam Shedafa, AzamNews, Tanga.